Niwaambie bila kupepesa kwamba kazi ya urais ni ngumu, lakini kwa sababu urais ni taasisi na taasisi hii ina vyombo kadhaa ambavyo vinasaidia, ndipo urahisi wake ulipo, kwamba rais hafanyi kazi peke yake. Kama mnavyojua, serikali ina sekta kadhaa ambayo kila linalozuka lina sekta ya kushughulikia, na rais anapelekewa aidha kwa maelekezo au kwa maamuzi, na anapoletewa kwa maelekezo au kwa maamuzi limeshachakatwa tayari. Lakini ndani ya ofisi ya rais pia kuna wasaidizi kadhaa ambao na wenyewe wanakusaidia kuzichakata na kukuletea kwa maamuzi. Lakini niseme kwamba si rahisi kihivyo, ina ugumu wake, kwa sababu inabidi ujue kila kitu kinachotokea au kilichopo ndani ya nchi yako. Kinapokuja kisiwe kigeni kwako, usome, utafute. Kwa siku moja faili zinaingia 30, 25 ndani ya ofisi ya rais, na uziklie zote kwa maelekezo, au nyingine unashusha kwa wasaidizi kwa ajili ya kusaidiwa. Kwa hiyo kazi ya urais ni ngumu, na ni ngumu zaidi inapokuwa kwamba hukujitayarisha kuichukua. Pale unapojitayarisha ukajaza fomu, ukagombea, ukalipa, ukafanyaje, ukapiga kampeni, unakuwa umeshajipanga kwamba na kwenda na yaliyopo nitayakabili. Lakini kwa upande wangu nilizunguka, ndio nilipiga kampeni, nikawashawishi watu tuchagueni, nikijua kwamba nina bonge la kaka juu yangu hapa, atabeba, mimi nitakuwa ninasaidia. Lakini kwa mapenzi ya Mungu limetokea lililotokea, ule mzigo sasa umekuja mabegani kwangu. Sikupata uzito sana kuupokea kwa sababu nilikuwa najua kilichomo. Nilikuwa najua tumeahidi nini kwa wananchi. Nilikuwa najua tumejipangaje kutumikia wananchi. Lakini kulifanya wewe sasa kama wewe lina ugumu wake. Hata hivyo, nataka niwathibitishie kwamba ninaliweza kwenda nalo. Na usaidizi wa taasisi zote hizo, lakini pamoja nanyi waandishi wa habari, tutafika. Kwa pamoja tutafika. Hii sio kazi yangu peke yangu, ni yetu sote. Lakini katika siku 100 nilizokaa kwenye madaraka, hata mimi nilikuwa nasikiliza siku tatu hizi, kila sekta ilikuwa inasema yaliyofanyika. Mengine mimi mwenyewe nashangaa, he, na haya yamefanyika. Ah, hivi na hili limefanyika. Ah, hivi. Kwa hata kwangu mimi ilikuwa ni news, ni taarifa nilikuwa nazisikiliza. Lakini ninayoweza kukwambieni ni kwamba tumeweza kuhimili vishindo vya kuteremka kwa uchumi wa dunia kutokana na janga la COVID. Tanzania tumeweza kulihimili, kwamba thamani ya pesa yetu bado iko stable, mfumko wa bei uko vizuri, lakini tuna akiba ya kutosha ya fedha za kigeni inayoweza kutuchukua hata miezi 6 bila kukusanya nyingine yoyote. Tuna akiba ya miezi 6 mbele, na kiasi hiko ni kiasi ambacho kidunia kinakubalika, na ndivyo kati ya vigezo vilivyotupandisha kwenye uchumi wa kati. Sasa hivi tuna kama dola za Kimarekani bilioni 4 milioni 970 kama akiba yetu, ambayo ukipiga kwa matumizi yetu kwa mwezi wa Tanzania inatuchukua kwa muda wa miezi 6. Lakini mfumuko wa bei bado tuko 3.3, kwa hiyo tunakwenda vizuri. Niwahakikishie kwamba ile miradi mikubwa tuliyoianzisha, bwawa la kufua umeme na mradi wa reli SGR, bado inakwenda vizuri. Na mipango yetu ni kwamba tutakwenda kama tulivyojipanga. Labda la Mungu tena kubwa litokee, tutakuwa halina uwezo, hatuna uwezo nalo kulizuia, lakini kwa mipango yetu ya kiserikali tutakwenda kama tulivyojipanga. Kwa hilo nalo linakwenda. Lakini pia niseme kupitia bajeti hii tuliyoipitisha sasa hivi, Tumepanga fedha nyingi tu katika miradi yote, umeme vijijini, maji, barabara za vijijini, na tuna mipango kadhaa ambayo tunaweza tukapata fedha na miradi hii ikaenda kama tulivyojipanga. Kwa hiyo mpaka sasa hivi niseme tuko stable, tunakwenda vizuri, na inshallah kwa msaada wenu na misaada mingine tutakwenda vizuri. Nina imani tutakwenda vizuri. Lakini ndugu yangu Lusanga wa TBC yeye ameulizia corona hali ilivyo, haoni kama bado tuko madhubuti au tuko serious kwenye kupambana na hili jambo. Lakini anasema umejipangaje rais na hili janga la corona? Labda niseme kwamba nilipoingia madarakani nilitamani tushughulike na hili jambo kama linavyoshughulikiwa ulimwenguni, na kwa hiyo nikataka kujua ukubwa wake na tunalo hili janga ndani ya nchi kiasi gani. Nikaunda kamati ya wataalamu ambao niliwapa wiki 3, wakaenda wakafanya, wakaleta ripoti ya kwanza. Walipoleta ripoti ya kwanza kwa muda ambao niliwapa, nikawapa tena kazi, nikawaambia sasa kajipangeni tena, tuambieni kitaaluma kabisa tunakwenda kulishughulikia vipi, hasa tunavyokwenda huko kwenye mambo ya chanjo kama dunia inavyotaka. Tunakwendaje, tunazipataje, na ni zipi ambazo tunatakiwa kama kuzinunua au kuziomba, ni zipi, tunaziwekaje, uwezo wetu ukoje wa kustore hizo chanjo na mambo kama hayo. Lakini kwa upande wa pili tulikuwa tuna international community ambayo inaishi hapa Tanzania, wale watu wanaofanya kazi kwenye mashirika ya kimataifa na wengine international community ambao wako hapa, lakini pia kuna communities kama za Wachina na wengine ambao wanaishi hapa, na walikuwa wanaomba sana tuwaruhusu chanjo zao ziletwe wapate kuchanjwa, na ndio ikanisukuma sasa, hebu tuone tunaweza kwenda vipi. Lakini kundi la pili nikawaambia sasa, nyinyi nendeni kajipangeni kwa hali yetu ya kiuchumi na hili janga tulilonalo tunaendaje? Fedha hii ya kupambana na hili janga tutapata wapi? Tunaanzia wapi? Na hiyo kazi niliwapa kama mwezi mmoja, wiki 3 mpaka mwezi mmoja. Wamekwenda, wamejipinda, wametuletea. Juzi tulikaa kwenye baraza la mawaziri kujadili sasa yale tulioletewa. Na maamuzi yetu ni kwamba twende na dunia inavyokwenda, lakini tulichokiona ni kwamba wimbi la kwanza lilituathiri Tanzania, lakini si kwa kiasi kikubwa, kwa sababu tulichukua hadhari zote. Wimbi la pili limepiga, limetuathiri Tanzania kidogo kikubwa kuliko lile wimbi la kwanza. Na sasa wimbi la tatu tayari limepiga ulimwengu, linakwenda. Nataka niwe mkweli, Tanzania tuna wagonjwa katika hili wimbi la tatu. Mpaka taarifa nilizozipata juzi, nadhani kuna wagonjwa kama 100 na kati yao si chini ya wagonjwa 70 na wako kwenye matibabu ya gesi, wengine wako kwenye matibabu ya kawaida, mpaka takwimu za juzi. Sasa ukiangalia si wengi, lakini hatuna budi kujikinga wasiongezeke. Tujikinge wasiongezeke. Kwa hiyo hatua tuliochukua kwanza, tuliamua kwamba twende na ulimwengu unavyokwenda, tuchanje. Na tuchanje kwa hiari. Tanzania anayetaka atachanja, asiyetaka atajisikiliza nafsi yake. Mpaka atakapotaka kuchanja basi atachanja.
Kwa hiyo tumesema kwanza tuchanje. Na tumeamua hivyo kwa sababu gani? Watanzania wengi ambao ni wafanya biashara wameshakwenda kuchanja. Wametoka nje ya nchi na wamekwenda kuchanja. Wengine wamechanja Dubai, wengine wamechanja Afrika Kusini, wengine wamechanja wapi, huko wanakokwenda wamechanja. Na wako hapa wanakwenda vizuri, wanakwenda na shughuli zao. Kwa tukasema chanjo sasa itakuwa si lazima, ni hiari ya mtu. Lakini tukakubaliana kwamba international community tuziruhusu zilete chanjo zao, wakishirikiana na wizara yetu ya afya na wataalamu, zipokewe, ziwekwe, zichanjwe chini ya usimamizi wa wataalamu wao na wetu, halafu wakimaliza hiyo process iwe imemalizika. Lakini chanjo hii huchanji mara moja, lazima uchanje mara mbili. Tutawasimamia tena wakija kuchanja mara ya pili. Kwa upande wetu Tanzania, kuna kitu kinaitwa COVAX Facility, ambao wote wenye uchumi wa chini ndio tunaingia huko. Ukiingia huko tarehe 15 Juni ilikuwa ni mwisho wa kuingia kwa wale watakaopata chanjo mwaka ujao wa 2022. Kama hukusema mimi nimo mpaka tarehe 15 Juni mwaka huu, chanjo utakayopata ni mwaka wa 2023 ndio unaweza ukapata chanjo. Kwa hiyo tukaharakisha Tanzania, tukasema na sisi tumo. Mengine ya kuagiza na chanjo ipi na nini yatafuata, lakini tumeharakisha kusema na sisi tumo. Kwa sasa wataalamu wetu wanafanyia kazi sasa chanjo ipi ije Tanzania na kwa vipi. Tunaweza tukawa na milango miwili, tukawa na wale ambao wako tayari kulipa wakachanja kibiashara wakachanjwa, lakini kuna zile ambazo za kuchanja wananchi, inategemea uwezo wetu. Lakini taarifa faraja ni kwamba wameshajitokeza mashirika mengi ambayo wanataka kusaidia Tanzania. Lakini sasa sio tu msaada, wataalamu wetu waseme kama ni msaada ni chanjo zipi ambazo Tanzania tunaamua kuchanja, baada ya wao kufanya uchambuzi wa kitaalamu na kurekomendi ni zipi. Kwa hiyo hilo tunalifanyia kazi ndugu zangu, wala hatujalipuza. Lakini nasema kwamba kazi ya kupambana na corona si ya serikali peke yake. Serikali tutafanya upande wetu kama haya niliyowaambia, lakini wananchi kwa ujumla wetu tujitahidi kuchukua hadhari zile zile tulizokuwa tukichukua. Kama tunahisi kufukiza nyungu kuna kusaidia, go and do it. Kama tunahisi sijui kumeza dawa gani kutakusaidia, do it. Lakini sisi tunazozihimiza ni zile ambazo wataalamu wanatuambia. Osha mikono maji tiririka, weka usafi, vaa barakoa, social distancing na mambo kama hayo. Kwa tunawataka wananchi wachukue hatua zote, tahadhari zote hizo, ili tupunguze makali ya hili janga. Kama taarifa mnavyozisikia, wenzetu ambao wameshapigwa huko, hali ni mbaya sana. Hata majirani zetu hali ni mbaya sana. Tanzania maeneo ya mipakani tayari tumeanza kupokea hizo taarifa. Kwa hiyo huko ambako hali sio mbaya kiasi kile, tuende tujikinge ili isije. Kila mmoja afanye wajibu wake, yeye, familia, watoto. Kingeni sana watoto. Kwa hiyo hili niseme kwamba ni letu sote, lakini kwa yale ambayo serikali tunatakiwa kufanya ni kama haya ambayo nimewaambia, tunaendelea. Na kwa bahati nzuri tuko vizuri. Mashirika mengi yamejitokeza kutusaidia. Tuna pesa kama milioni 470 dola ambazo tunatakiwa kujipanga nazo sasa, nusu kuagiza hivyo vifaa, chanjo na vifaa vingine vya kupambana na hayo maradhi, lakini nusu ni kama bailout kwa zile sekta ambazo zilikuwa zimeathiriwa sana na maradhi haya.
Kwa hiyo nataka niwaambie kwamba tuko vizuri na serikali yenu iko imara kwenye hilo. Ndugu yetu.